Muko tayari kumsikiliza mwakilishi mteule? Muko tayari? Mtakaa kimya ili mumsikilize? Hebu mikono juu basi wale ambao watakaa kimya kabisa hapa. Haya. Basi tumkaribisheni kwa vigeregere na nderemo ndugu Mohamed Ali Suleiman, Daktari Mohamed Ali Suleiman. Makofi mengi kwake kabisa kabisa.
ACT Wazalendo. Hata hapo Sengenya hawasikii. Twataka sauti ifike Sengenya. Tayari? Naanza. ACT Wazalendo. Ukweli na uwazi. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa leo. Ni siku iliyokuwa ngumu sana kwetu. Toka asubuhi mpaka sasa hivi wengine hatujala mpaka hivi sasa. Tayari eh? Lakini kabla ya kuanza tumtakie dua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazee, vijana, nyamazeni. Tunachoweza kukisema kwa sasa hivi, kwa sababu watu wana furaha sana, wanataka kwenda kushereheka, ni kwamba kwanza tunashukuru kwa ushindi huu. Nataka niseme ushindi huu si wangu, ni ushindi wenu. Huu ni ushindi wa Wanamtambwe. Huu ni ushindi wa Zanzibar. Mulimsikia makamu alivyokuwa akisema juzi eh? Ushindi huu unaakisi nini? Zanzibar yote. Matokeo haya ya uchaguzi ya jimbo la Mtambwe yanaakisi tayari uchaguzi utakao kuja kufanyika huko mbeleni. Na hili niliseme wazi kwa sababu tunavyo vyombo vya habari. Chama kitakuja kuzungumza, lakini leo kulifanyika hila nyingi za kuhakikisha kwamba sisi hatushindi, ila Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Walianza asubuhi kuanza kuwazuia wazee wetu wasipigiwe kura, lakini hawakutosheka. Walikuja na mapandikizi wengi tu kutaka kuwaingiza vituoni. Kituo cha Makongeni walilala pale pale mapandikizi, lakini hawakuridhika. Baada ya hilo hawakuridhika pia, wakaja tayari mchana wakaanza kuingiza kura katika kituo cha Uondwe, lakini pia hawakumaliza hapo. Baada ya kwamba tushapiga kura, walitupa baadhi ya fomu, vituo vingine hawakutupa fomu, ambapo kwa mujibu wa sheria ni kwamba ukishamaliza kuhesabu kura unatakiwa upewe fomu na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo wao hawakutupa fomu, baadhi ya fomu, na fomu hizo baadaye, baada ya kung'ang'ana nao, baada ya kuwakamata shingo roho, tukazikuta fomu hizo kumbe zimeongezwa namba. Jumla ya watu waliomo kwenye kituo pengine kituturi namba 3 cha skuli ya Uondwe ni 300 pengine na 9, lakini ukija ukipiga hesabu kura ni 450. Hatari. Lakini viongozi watakuja kulizungumzia hilo. Tumesema hatuachi kitu, kama tulivyoanza na jambo la vitambulisho, na hili hatuliachi. Viongozi wameshaahidi watalichukulia hatua. Sitaki nizungumze sana leo kwa sababu tutakuja zungumza sana hapo mbele. Leo ni siku ya furaha, lakini nataka niwaambie wazee wangu, vijana wa Mtambwe, kwa uwezo wa Allah naenda barazani kuwawakilisha wanamtambwe, kuiwakilisha Zanzibar. Kama walivyofanya hila ya mwanzo kutaka kunitengua ili nisiingie barazani, wajiandae, tunakuja huko na wazee wapo hapa. Naamini yupo Mheshimiwa Profesa Omar, Mheshimiwa Kombo Mwinyi, Mheshimiwa Hassan. Hawa naenda kushirikiana nao kuhakikisha kwamba Ndumi tayari, kuhakikisha kwamba Ndumi anamkamata ng'ombe tayari. Tuna mafia matatu, makamu amesema eh?
Hili la nne ni sisi ni ndumi kwenye gombe kubwa, lakini tutawakamata hapo hapo kwenye roho. Baada ya hayo niseme nashukuru sana kwa nguvu zote, kwa sapoti kutoka katika maeneo yote, kutoka kwa viongozi kutoka katika jimbo langu, lakini pia kutoka viongozi wa mkoa, ofisi ya mratib, lakini nisiishie hapo, kutoka chama taifa wametusaidia kutoka mwanzo hadi mwisho. Nisisahau timu ya kampeni, tulipita nyumba kwa nyumba, lakini pia na canvassing team ambayo ilipita katika maeneo mbalimbali kuhakikisha tunapata ushindi huu. Hongereni sana, huu ni ushindi wenu. Kipekee pia nimshukuru wakili aliyesimama na sisi toka mwanzo kuhakikisha tuna, na tusisahau watu wa media kwa kutufikisha hapa. Tunawashukuru sana, asanteni sana.